Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Jana ilikuwa ni moja ya siku ambazo Hamisa Mobetto alipata airtime ya kuweza kuhudhuria kwenye uzinduzi wa EP ya Lulu Diva ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Foursome. Miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza kwenye uzinduzi huo, unaambiwa Hamisa Mobetto alilalamika sana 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 mara baada ya waandishi wa habari kuweza kurekodi video ambayo ilikuwa inaonesha sehemu ya hii tunaita sehemu ya chakula cha watoto wadogo. Kwa hiyo bwana, ilikuwa ni moja kati ya story ambazo kiukweli kabisa Hamisa Mobetto alireact akasema miongoni mwa vitu ambavyo hata kuja kukubaliana navyo ni kitendo cha watu kuweza kuiposti video ambayo inaonesha sehemu ya chuchu zake za maziwa yake. Ni moja kati ya vitu ambavyo alireact sana, lakini all in all ni kwamba Hamisa Mobetto alikuwa ni moja kati ya warembo ambao walitupia na ambao walipata pia airtime ya kuweza kuhudhuria kwenye tukio. HAS-BLLION pia nilipata airtime ya kuweza kufanya naye exclusive ambayo aliongea mambo mengi sana kuhusiana na ugonjwa wa corona, lakini bila kusahau pia kuhusiana na kitendo cha mzazi mwenza Diamond Platnumz kuweza kusimamisha show zake za kuelekea ughaibuni. Moja ya vitu ambavyo ningetamani ufahamu ni namna ambavyo muonekano wa Hamisa Mobetto ulikuwa siku ya jana usiku kwa kusikiliza na kutazama video hii ambayo ninawasogezea right now kupitia hapa HBTV. Hebu tuitazame pamoja.
Naomba utoe hiyo video inaonyesha chuchu. Sawa. Nilikuta na
E bwana, unampa asilimia ngapi Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho umekitazama? Mwonekano wake vipi, unaupa asilimia ngapi ukilinganisha na namna ambavyo anaonekana mitandaoni? Huyo ndo Hamisa Mobetto. Of course, kazi yangu ilikuwa ni kuwasogezea history na kuhakikisha kwamba hampitwi na update yoyote ile masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.